Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama EU Media. Uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukusii na kukushukuru pia kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na nina habari njema kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa EU Media kuhusu segmenti yetu mpya itakayojulikana kwa jina la KAKAKUONA. Kwa nini KAKAKUONA? Na kuna maudhui gani katika segmenti hii ya KAKAKUONA? Na kama ambavyo kwa wale ambao wamebahatika kupitia wiki iliyopita, tulirusha walau maudhui fulani kuhusiana na segmenti hii ya KAKAKUONA, lakini tunaona ni vema tukujuze na ni kwa nini KAKAKUONA na kwa sababu gani segmenti hii na maudhui yake. KAKAKUONA ni mnyama ambaye kwa Kiingereza anaitwa pangolin. Ni mnyama hadimu sana kuonekana hadharani, ambao ni wanyama ambao wamepambika na magamba na wanamkia mrefu. Wakitaka kujikinga dhidi ya wanyama wanajikunja. Ni wanyama ambao kwa imani, mila, desturi na tamaduni za Kitanzania na hata pengine duniani, akionekana hadharani basi kuna jambo, na amekuwa akitumika kwa kutabiri tukio linalokuja. Ndio maana anapoonekana watu wamekuwa na mazoea ya kumwekea vitu mbalimbali ikiwemo unga, maji, mikuki ama mapanga na kadhalika. Na anapokwenda katika upande uliowekwa kama ni unga, basi inaaminika kuwa kutakuwa na chakula cha kutosha. Akielekea upande wa mikuki na mapanga, inaaminika kutakuwa na vita, na akienda upande wa maji inaaminika kuwa kutakuwa na mvua na kadhalika. Mnyama huyu huishi katika shimo la kina cha hadi mita 3.5 au katika mti mvungu ambao kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuingia kujificha uvunguni. Chakula chake ni mchwa na sisimizi na pengine wadudu wengine ambao wakamata kwa ulimi wake mrefu wenye kunata. Kwa hiyo, segmenti hii mpya ya KAKAKUONA itakuwa ikiangalia maendeleo ama mafanikio mbalimbali na kupongeza ama kushukuru, lakini pia itakuwa ikizungumzia vitendo, tabia ama ulka ambazo hazizingatii nidhamu, ukosefu wa heshima, staa ama maadili katika jamii ya Kitanzania. Lakini pia kwa kufuata ujumbe ama mahubiri yanayotolewa na viongozi mbalimbali wa dini. Segmenti hii ya KAKAKUONA itakuwa ikihusisha maisha ya kawaida ya Wakristo ama Waislamu kwa kurejea mafundisho yanayotolewa ikiwemo maandiko kutoka vitabu vitakatifu. Aidha, segmenti ya KAKAKUONA itakuwa ikiibua ama kupokea kero mbalimbali katika jamii, sehemu za kazi, biashara. Lengo ni kutafuta ufumbuzi, kupaza sauti itakayoweza kusaidia kupunguza ama kumaliza kabisa kero ama kwa sehemu kuwa sehemu ya marekebisho ya sehemu husika, yani regulator. Kwa maana hiyo, segmenti hii KAKAKUONA inapoibuka ama inaporushwa, maana yake kuna jambo. Asante mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media ama EU Media. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na kwa leo kama ambavyo nimekujuza, tunakuletea segmenti mpya ya KAKAKUONA. Na unapoisikia KAKAKUONA, basi ujue kuna jambo jema ama baya. Kwa hiyo lengo ni kuburudisha, kuelimisha, kuinjilisha na kutahadharisha pia. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Lakini wiki ijayo takuletea tena segmenti nyingine mpya itakayokuwa ikizungumzia neno la Mungu kwa wiki. Lakini pia tutakuwa na segmenti nyingine ambayo inaitwa Bible Talk. Tunapata masimulizi mbalimbali. Asante na kwaheri.